Sikiliza basi.
Huyu
Petiti. Petiti.
unasema Yanga Princess.
Petiti Petiti, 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 Petiti. Mzuri, mzuri.
Metre, metre.
Rudia yale maneno.
Narudia mzuri, mzuri. Ninapoongea mnipeni na ulinzi. Sasa mtu anakuja yuko na kisu, unakuja nyuma nyuma unampa maiki.
Waziri mkuu wa mashabiki.
Nalindwa, nataka nilinde.
Mimi
Sikiza basi, sikiza.
nakuaje jambazi? Hebu angalia nimevaa shati 300,000. Mioni yangu 400,000. Tala sapatu. Namuibia nini? Aya niambie, naiba nini? Blouse. Blouse.
Hiyo kumbe blouse.
Blouse master nanga.
Umemsikia maneno yake anasema Yanga Princess ni bora kuliko Simba.
25, nibe nguo 25. Mimi nimevaa. Hamuna akili. Hivi kweli inaingia akilini?
Ah, ndo mwalimu kwa fact zake.
Eh?
Fact gani mwalimu zinakupelekea hivyo?
Eh?
Naomba nipe mic hapa.
Fact. Tupe fact.
Umesikia, asiondoke huyu jamaa.
Ana joto sana huyu.
Angoja. Mbona shambuliwa?
Majasho
Ah, ngoja kwanza.
Sio anakupenda?
Ana joto.
Ah, umesikia, umesikia, umesikia. Hii umesikia. Subiri kwanza basi, sikia basi Baby Mary.
Una joto. Una joto mwalimu.
Mbona shambuliwa?
Mwalimu, moyo unaenda mbio.
Sikia, nimerudia tena, nimerudia tena.
hii jando.
Umeniuliza, umesikia, umesikia. Umeniuliza swali zuri, umeniuliza swali zuri.
Moyo unaenda mbio mwalimu, moyo unaenda mbio.
Fact ipi ambayo unasema Yanga Princess ni bora kuliko Simba ya wanaume, si ndio hivyo?
Ila umependeza.
Zalaka.
Hiyo ndio swali lako zuri. Nakuuliza. Simba ya wanaume katika ngao ya jamii ishika nafasi ya ngapi?
Ya tatu.
Ya ngapi?
Ya tatu.
Yanga Princess hii imeenda kufanya nini? Kucheza nini? Finali, si ndio? Nakuuliza, iliyocheza finali na nafasi ya tatu hivi bora?
Simba ya wanaume. Ah, usitupokee.
Haujajibu swali.
Simba ya wanaume ni bora.
Sasa mbona mnipiga?
Wewe yule Debora Fernandes kumfananisha na yule bleach wenu Pacome Zouzoua yule wa Simba Queen.
Nimeuliza, umesikia? Umesikia, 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 umesikia. Hali mzuri. Umeleta interview maana yake nipigwe au nitukanwe? Au nisimango? Nimeuliza swali. Hii Simba, sikia basi, sikia basi. Sibi basi, sibi nipate confidence.
Umependeza.
Umesikia? Siye kushika kitu cha Nimeuliza swali, umesikia swali.
Mimi naenda.
Nimesema Simba ya wanaume imeshika katika ngao jamii nafasi ya tatu.
Ile ina majasho. Huyu.
Si ndio? Yanga Princess ya wanawake imeenda finali. Umesema linganisha, toa fact, nimekuuliza nafasi ya tatu wanaume na hii ambayo imeenda finali ipi bora?
MC Peti unaulizwa ni
MC Petiti jibu. Jibu hapo.
Hiyo ni swali ya kijinga sana. Yaani
Yaani waandishi, sikia, sikia, sikia basi. Yaani waandishi, subiri kwanza.
sikia.
Huyu mpuuzi lazima tumshambulie. Umesikia? Huyu msema alikuja kuja msemaji wenu. Aliwatukana pale katika uwanja wa taifa, nani airport, sio? Aliwatukana nyinyi wajinga. Na huyu anasema swali la kiji. Yaani nyinyi mmeajiriwa, mnatukana na huyu mpuuzi hana vibali vya kuishi nchini.
tukana wao wewe swali lako.
Anakuambia swali la kijinga.
Swali lako
Subiri kwanza.
Zala kalme, zala kalme, zala kalme.
Ngoja kwanza, msikiza kwanza, sikiza wewe.
Ali mzuri.
Afute, umesikia? Afute kauli yake, sio swali la kijinga. Yaani nyinyi ni wajinga.
Kweli.
Afute kauli.
Kwa hiyo umeumia sana mwalimu.
Sio nimeumia. Yaani nyie taaluma yenu, hao wajinga wajinga wasiwadharau.
Kweli.
Wewe hapo.
Unauliza swali la maana, unauliza Simba wanaume nafasi ya tatu na hii Yanga ambayo imeenda finali, wanakuambia ni swali la kijinga.
Wewe hapo
Wewe mwandishi unalipwa.
Ndio.
Hao wapuuzi wanakutukana, unakubali?
wewe unalipwa.
Waambie, mwambie huyu mkongomani ana vibali, mwambie.
Wewe si ndio waziri mkuu wa mashabiki, unatakiwa udili nao sasa.
Mimi ndo nadili. Na sikia basi.
Kwa niaba yetu tuwakilishe.
Sikia.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi siwezi kupaza sauti kila sehemu. Nipaze sauti katika wachambuzi, nipaze sauti kwa waamuzi, nipaze sauti katika bodi ya ligi, mpaka hawa wadogo wadogo nipaze sauti. Hao mnadili nao.
Zala kalme, zala kalme.
Sio level zako.
Muleteni maji.
Kanichafua sana.
Zala, subiri.
Unajua kitu kimoja, kitu kimoja. Yaani mtu ana vibali na katika nchi yetu,
Metre.
Muoga huyo.
halafu tunasema ni wajinga.
Metre. Metre, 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 tulia.
Muoga maswali.
Mpe
Huyo ni muoga maswali.
Metre, metre.
Muoga maswali.
Mimi nasema na nitarudia tena kusema.
Mwalimu ni muoga maswali.
Sio kumshughulikia. Una vibali unaishi nchini unatukana wajinga.
Wanayanga, sikia.
Pacome kacheza kama bila vibali msimu mzima.
Wanayanga
Una vibali unaishi nchini unasema wajinga hao waandishi.
Wanayanga wana utu.
Kwani nani?
Ni kati ya watu ambao huwa wana akili ya ndani sana.
Nitakushughulikia katika nchi hiyo. Wao tukana waandishi katika nchi nyie.
Kwa sababu kuna mwananchi mwanayanga aliwahi ongea, alisema washabiki wanachama za Yanga yote wenye akili ni watu mbili, Presida Kikwete na babake.
Wananchi shida gani nyie?
Huyo aliongea sio mwana Simba, sio mwana Jikete, alikuwa ni mwana Yanga kama huyu. Aliongea na leo tumethibitisha. Hivi kweli ulinganishe Yanga Princess na Simba Sports ya wanaume ni sawa sawa. Leo hii ukia useme kwamba wewe na baba yako wewe ndio mwanaume kamili kwa sababu umezaa watoto 4, babako aliwazaa nyewe wawili, babako aliyokuzaa kweli. Ndio kitu ambacho naongea sasa. Hiyo ni akili wa kawaida, kama sio matope ni kitu gani? Hivi leo hii ukiingia ligi ya wanaume, Simba ndani ya machi ngapi? Tumecheza machi ngapi? 3 4.
Mechi 4.
Machi 4, tuna magoli 10.
10.
Ye katika machi 3 ana goli ngapi?
Point.
Ngapi?
4.
Ana goli 4. Alafu kae uweze useme wewe uko bora.
Mbingu na mlima.
Ubora hiyo unatolea wapi? Sana mayele. Sasa hivi timu yao imeingia mwenye pressure. Kocha anaropoka, msemaji anaropoka, huyu ndio mnaona kama hivi hapa hivi.
Analopoka.
Watu wakiongezea kidogo tu anadondoka sasa hivi. Jasho linamtililika, sio analima, anaongea. Yote sababu ya pressure ya timu yake.
Kwa nini jasho linatoka unafikiri?
Sisi tunaongea na pressure master nanga. Pressure ya timu yao, pressure, bazana pressure. We hii Yanga, kocha wa Yanga nani? Gamondi. Alikuwa anashinda goli 4, goli 5, anatoa sasa sijafurahishwa na match. Sijafurahishwa na kiwango ya timu yangu. Sijafurahishwa na matokeo. Leo mwandishi mnaenda pale mnamuuliza kocha, vipi umeshinda sasa hivi timu yako goli moja moja, kama twanga pepeta waangusha moja moja leo. Anasema mbona matimu mengine ikishinda moja mnaongea hiyo akili. Alishinda 5 akasema ushindi mdogo. Leo ameshinda moja tunamuuliza vipi, anasema hivi kwani hii sio ushindi? Tulisema kocha anaongelea anatembelea rimu ya Nabi. Leo hii wanaona full muziki kila kitu, wanaingia mpaka wao. Sasa pressure imewakamata, wanatengeneza mpaka hamasa ya kushinda machi nyingi. Wiki ya kuforce sijui mavitu gani mavitu gani, mpaka waandishi sahihi wanapangiwa vitu ya kuongea kwamba maswali ya kuuliza muulize maswali gani kweli? Au labda pengine nchi ya Tanzania sasa imerudi tena mwenye ukoloni, inatawaliwa na ukoloni wazungu.
Haijarudi.
Mpaka mwandishi eti kwamba unachotakiwa wewe ni kwenda kusema kwamba Yanga imecheza vizuri, muhimu pointi 3, mwandishi unaelekezwa. Kocha alikuwa akishinda goli 4 5, alikuwa anasema sijafurahia ushindi, iko ushindi mdogo. Sasa hivi kuuliza kocha vipi, mbona ushindi goli moja, wanataka kupigwa na makofi na vibao. Kweli jamani. Sasa hivi ukiingia kanisani kuomba Mungu akusaidie upate kazi, upate mtoto, pia ombea Yanga amani irudi, waelewe football iko vipi na mambo
Kimaliza kuongea nipo. Mimi nateteza kikongo na kugombaniana. Unanielewa? Mimi waziri akiongea kimaliza mimi
Shambulizi hilo shambulizi.
gani.
ngoja kwanza.
Mwalimu hilo shambulizi.
Sikia kwanza, sikiliza kwanza. Shambulizi moja, jambo la kwanza.
Mnalalamika sana.
Ngoja kwanza. Tunaweka sawa. Hapa tunaongea na dunia, si ndio? Nikasirika huyu kuambia nyie ni wajinga. Kwa sababu
Wewe hapo hajaambia waandishi wa
Wewe na Yanga yako mko wajinga, na hii sio kitu naongea mimi, mwana Yanga mwenzenu ambaye alikuwa kiongozi wenu, mnampenda, mnamkubali, alisema Yanga nzima watu mbili ndio wako na akili.
narudia tena. Mwambia unamhoji nani? Unamhoji nani?
Watu mbili ndio wako na akili.
Unamhoji nani? Umesikia? Peti, bahati mbaya Kiswahili hujui, maskini wa Mungu. Unawapa shida hao watangazaji. Umeelewa? Wewe waandishi wa habari si basi.
Wana akili kuliko wewe. Wanaelewa.
Wewe umeuliza swali.
Na solo nini?
Sikauliza swali kolo huyu. Sikauliza swali. Huyu ambaye ana vibali, sikauliza swali.
Jibu.
Sibe kasema hivi. Kipindi hicho wa kwanza kuzungumza katika nchi hii Ismail Danaga 2016 akiwa Police Barracks aliita hii mashabiki yote ya Simba mambumbumbu hana akili. Unanielewa? Huyu ambaye anasema yeye akisema wajinga akiwa kwenye timu yao. Kipindi hiko yuko mbumbumbu kama yeye MC Petit sasa hivi mbumbumbu. Ndio azungumza hiyo kauli. Si unanielewa? Sasa hivi ana kiti mama amezungumza hiyo kauli. Jambo lingine akazungumza jambo la msingi, tumsaidie maskini ya Mungu mkongomani wa watu. Ajue hata Kiswahili. Anasema Yanga sasa hivi inapiga kimokomoko.
Ni kweli.
Unaelewa? Sasa subiri basi.
Cha tabu.
Sasa simaliza swali.
Cha mahangaiko.
Waandishi simaliza mimi swali. Tuambie Yanga inapiga kimoko. Yanga mechi ya mwisho na Simba alimpiga mkutano.
Mechi ya mwisho.
Mechi ya mwisho katika ligi kuu Simba alipigwa bao 5. Unaelewa? Msimu uliopita, msimu huu kapigwa kimo. Kwa maana yake mashabiki wa Simba wana wivu kwa sababu sasa kupigwa bao 7 na Yanga. Kashapigwa bao 7. Sasa hivi wanapigwa kibao kimoja, wana wivu, wanatamani wapigwe 7 kama wa huo wivu unakuwa na mtoto wa kike. Yaani mtoto wa kiume ndio shida, ndio wivu.
Kumbe hiyo ndio shida, ndio maana wanalalamika.
Ndio wanalalamika. Yaani kupigwa kimoko, yaani kupigwa kimoko, yaani hawasikii raha.
Wanaona hii ni haki yao.
Yaani haki yao, yaani wanatamani kupigwa zile bao 5 7 ndio nasikia raha.